Sio akili yake. Na anasema sio akili yake kwa sababu hebu fikiria, uwe mzazi wako amekuzaa. Yaani kwa mfano mzazi wako amekuzaa, amekusomesha, amekulea mpaka unakuwa mkubwa, amekutengenezea mafanikio.
Ndio.
Baba nifungulie duka, amekufungulia. Baba nijengee nyumba, amekujengea. Hivi leo hii unaweza ukamtukana mzazi wako?
Hapana.
Sasa zile sio akili zake. Na ukiona mtoto anamtukana mzazi wake, ujue kashaanza kuchanganyikiwa, sio akili zake. Kwa hiyo moja kwa moja niseme kwamba Ibraah sio akili zake. Na ninajua na ninaamini kabisa Ibraah anatumika kumchafua Harmonize mdogo wangu.
Anatumika.
Anatumika na upande wa pili. Naposema anatumika kwa upande wa pili, hiyo ipo wazi. Hakuna sio fahamu sasa hivi Ibraah kila anapoitwa katika media yoyote kufanya interview, lazima muongelee vibaya Harmonize. Sasa hebu imagine, fikiria.
Lakini watu wanasema kwamba Ibraah anamuongelea, anamwataka Harmonize. Lakini Harmonize amekaa kimya. Watu wanasema kwamba labda maneno hayo yana ukweli ndani yake. Wewe kama kaka wa Harmonize, kuna nini ambacho kinaendelea hapo?
Kwa sasa hivi Konde Boy mjeshi Harmonize, yani hawezi hata siku moja kutoka hadharani akaweza kumjibu Ibraah maneno yake anayoyaongea. Na kwa sababu kwamba sasa hivi kwanza Harmonize yupo busy sana, yupo busy na mama kufocus kuhakikisha kwamba kila alipo mama naye yupo. Yuko cha kwanza. Cha pili, sasa hivi Konde Boy yupo busy sana kuandaa ngoma. Yaani unajua kuandaa nyimbo mpaka iwe hit, ipokelewe na watu. Yaani na sasa hivi kumbuka kwamba Harmonize muda wote anaachia albamu yake. Sasa aache kufocus kwenye kazi, amjibu Ibraah. Hilo swala ambalo haliwezi kutokea. Kwa hiyo kama kuna mtu yoyote ambaye anafikiria kwamba Harmonize anaweza akatoka hadharani na kumjibu Ibraah kwa kile anachokiongea au kumwata kimaneno machafu, Harmonize hatakuja kumjibu. Na kwanza kwa hilo hata mimi nimeongea naye juzi, nimempongeza sana, nimemwambia hicho unachokifanya ndio tunachotaka sisi kama Konde Gang family. Yes.
Ina affect kiasi gani Konde Gang kwenye swala zima la upungufu wa wasanii, kwa sababu tumeona wasanii wengi sana waliondoka, Ibraah naye kaondoka.
Cha kwanza hii haiwezi kumwathiri chochote Harmonize. Ila wale kwanza wanaondoka katika lebo ya Konde Gang ndio wanaathirika. Wanaathirika kivipi? Kwa sababu kama tukiongelea huyu Ibraah mwenyewe, cha kwanza kabisa kwamba Ibraah kutoka ndani ya Konde Gang sio akili yake. Kuna watu wapo kazi yao kuharibu maisha ya watu, na ndo hicho wamekitengeneza kwake. Na Ibraah namwambia kabisa kwamba anaweza akajiona sasa hivi yupo sahihi, Watanzania wanamsupport baadhi, kwa sababu walio wengi wanamkataa, lakini baadhi ya wasanii, baadhi ya watu au mashabiki wanamsupport kwamba kuona anachokifanya yupo sahihi, lakini athari zake baadaye ni kubwa sana.
Ndio.
Na ndio maana kwa hili ndio maana Harmonize hawezi akamjibu kwa chochote wala kwa lolote, kwa sababu anajua kabisa kwamba hii sio akili yake ambayo alikuwa nayo tangia mimi namlea.
Lakini kwa vile vitu ambavyo alikuwa anaviongea Ibraah vina reflect kitu fulani, vina reflect picha fulani hivi ya Harmonize ambayo inaweza ikamletea shida kwenye jamii,
Kumletea shida nani? Harmonize?
ya hususani kwa mashabiki wake.
Haiwezekani. Yaani kwanza hicho kitu hakiwezekani na hakipo. Na naweza kusema hivyo kwa sababu unajua Harmonize sasa hivi ni msanii mkubwa sana duniani. Sio Tanzania, ni msanii mkubwa sana duniani. Alafu Ibraah anajitafuta bado. Kwa hiyo sasa watu hao wawili Ibraah na Harmonize, yani Ibraah leo ameongea hichi afu Harmonize kesho aibuke na hichi kumjibu yeye. Kwanza anajaribia brand yake kuliko vile watu wanapofikiria kwamba amjibu, kwamba labda kama amjibu basi anaona kwamba wanaona kwamba ni ukweli kile anachokizungumza juu yake. Yaani tuhuma anazopewa ni za ukweli. Lakini pindi atakaposimama na kumjibu ndo pale ndo atakuja kuharibu brand yake Harmonize. Kwa hiyo kwa hili nimpongeze Harmonize na namuomba pia asiinuke hata siku moja kumjibu kwa chochote, kwa sababu ndege mjanja atanaswa kwenye,
Kwa hilo swala waachie nyinyi, au sio?
yeah, atuachie sisi na atuachie sisi, lakini pia hata mimi pia siwezi nikasema kwamba namwata kimoja kwa moja, nimjibu haya kwa sababu umeniuliza ndugu mwandishi. Yes.
Ndio.
Kwa sababu kuna kitu kimoja anachokitafuta kwamba yeye sasa hivi anachotaka kwanza, anataka huruma ya Watanzania, anataka kwamba watu wamuongelee, yani ndio faida kwake. Kwa hiyo kama hivyo akiona tunamuongelea yeye ndo kichwa kinakuwa anafurahi.
Tumezungumzia mambo ya album ya Harmonize, tumezungumzia kuondoka kwa Ibraah pale Konde Gang. Pia kuna Grammy inakuja bwana pale Konde Gang. Kuna Grammy inakuja, kuna baadhi ya nyimbo zimebe submitted kule Grammy. Ni matarajio makubwa sana pale Konde Gang.
Wewe kama kaka wa Harmonize, una nini cha kuzungumza hapo?
Ya kuzungumza hapo mengi, lakini cha kwanza kabisa ni waombe Watanzania wote na wapenda mziki mzuri wote na wapenda mafanikio ya Harmonize na Konde Gang nzima popote walipo, tumuombee dua Harmonize kwa hali na mali, ili kwanza aweze kuleta heshima ya tuzo hii. Pili, kwa Harmonize huu ndio utakuwa mwaka wa mafanikio kwake, kwa sababu nyota njema huonekana asubuhi. Kila nikiangalia, kila nikitazama jicho langu la tatu, naona kabisa kwamba hii inakuja Tanzania na Harmonize inaleta Grammy.
Wewe unavyodhani wasanii wengine walikuwa na feli wapi? Wasanii wengine wale ambao wamemtangulia Harmonize kwenda kimataifa zaidi. Kwa sababu hatujaona hata submission yoyote ambao zikifanyika kule.
Cha kwanza naweza kusema kitu kimoja, na ndio maana hata hapo awali nilisema kwamba kuna utofauti mkubwa kati ya Harmonize na msanii wote ambao unamjua wewe Tanzania. Cha kwanza, Harmonize naweza kusema kuna msanii mmoja aliimba Bongo Bahati Mbaya. Na ndio hicho ambacho kitaleta utofauti kwamba kwa nini wasanii wengine walishindwa, kwa sababu Harmonize ukiangalia nyimbo zake nyingi anavyoimba, hasa kuna nyimbo anatoa aina mbili, anatoa nyimbo za Kiingereza, yani kuimba lugha ya mbele, na anatoa nyimbo za hapa Tanzania. Na ukumbuke kwamba kuna nyimbo moja alitoa hapa katikati ya Kiingereza, ilienda sana, ilitembea sana na wasanii wa nje wakamsupport, kama maanisha kama kina Rick Ross walisupport na waliongelea, walitoka hadharani kwamba wakasema kwamba sisi Afrika tunamjua msanii mmoja tu ambaye Harmonize. Kwa hiyo na hichi ndio kitu ambacho kinaweza kikamletea heshima pekee, kwamba anapotoa nyimbo ambazo anaimba lugha ya kigeni zinapokelewa kule kuliko mtu anaimba nyimbo ya Kiingereza unakuta maneno anangatangata anangatangata kuliko Harmonize akiimba ngoma.
Unajua hiyo ndio sababu ambayo itamfanya Harmonize aweze kuchukua tuzo ya Grammy, kwa sababu anaimba nyimbo za international.
Sababu mbili hizo, kwamba anachia nyimbo ana target kwamba soko la kimataifa na kweli zinapokelewa na zinafanya vizuri. Sababu nyingine ya pili kwamba Harmonize kila nyimbo anayoiachia inakuwa ni hit kuliko nyimbo aliyoachia mwanzo, kwa maana kwamba hajawahi kufeli wala kukosea katika utoaji wa nyimbo zake. Na mpaka leo unapozungumzia kwamba Grammy yenyewe kwamba nyimbo walizozichagua Harmonize ana nyimbo ngapi? Kibao, lakini zimechaguliwa 4 kama sikosei. Kwa hiyo unaona nyimbo hizo zimefanywa mchujo na kupimwa kwa vikaona kabisa hivyo hizi nyimbo ni viwango vya kimataifa.
Wewe ni kaka wa Harmonize, upo karibu sana na sanaa, umeona eh? Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba muziki wetu unafeli kwa sababu ya kuiga sana, kama wasanii wanavyotoa nyimbo za Kiingereza, maana yake kwamba hatutumii ile natural ya Bongo Flava kwa kutumia Kiswahili. Hicho kitu ambacho kinatufanya kwamba tunakuwa tunafeli pia kwenye vile vipengele vyao ambao wanataka kwamba wanataka vile vitu ambavyo ni natural kama Bongo Flava, lugha inakuwa ya Kiswahili. Kwa wewe umesema kwamba Harmonize anaimba nyimbo za international, za Kiingereza, za nini na nini. Hiyo nayo iko vipi hiyo? Kwa sababu tunachanganya mashabiki.
Na ndio maana nikasema kwamba Harmonize ana target hizi mbili, nyimbo za kusikika Tanzania au Afrika, afu na nyimbo za kiinternational ambazo popote duniani inasikika, iwe Uarabuni, uwe Uingereza, uwe sijui upo wapi, popote inapenya. Na nyimbo anayoamua kwamba iwe nyimbo ya kiinternational pekee, yani kuanzia hapa ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, hiyo inakuwa ya kiinternational peke yake. Na akisema kwamba hii nyimbo naitoa kwa ajili ya Watanzania wafurahi, wa enjoy, na unaona kabisa kwamba kweli nyimbo inakuwa ya hapa Tanzania na inapokelewa pia. Kwa hiyo kuna wasanii wengine wakitoa nyimbo wanachanganya nyimbo moja na kuwa na lugha karibia mbili mpaka tatu. Anataka nyimbo hiyo hiyo ndani ya nyimbo aimbe Kiswahili, aimbe Kiingereza, aimbe sijui Kimasai, aimbe kilugha cha kwao, kuona kwa tofauti. Ndio kitu ambacho kinamtofautisha Harmonize na msanii mwingine wote hapa Tanzania. Yaani kwamba akiamua kwamba hii nyimbo niitoe international na kuwa nyimbo international peke yake. Amesema hii nyimbo nalenga soko la Bongo, basi inakuwa kweli ya kibongo na mashabiki wanaipokea, wanawake, wanaume, watoto kwa wakubwa pia. Yes.
Kwa hiyo kile kitu ambacho kinamfanya Harmonize aweze kuqualify ni ile kuchanganya ile, yaani nyimbo inakuwa haijachanganywa changanywa lugha, si ndio? Kwamba akitoa nyimbo inakuwa ni ya Kiswahili, akitoa nyimbo inakuwa ni ya Kiingereza. Kwa hicho kitu ndio kinamfanya Harmonize awe aqualify kufikia hivyo vigezo, si ndio?
Na hicho kinambeba sana. Kiukweli hicho kinambeba sana. Na pia kuna angalizo hapo, wasanii wengine pia huwa wanajaribu kuiga kila anachokifanya Harmonize kwamba na wao waimbe nyimbo ambayo ya international. Lakini pia Kiingereza chao au lugha ya nje haijakaa vizuri mdomoni mwao, inakuwa ya kubahatisha.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Yeah, yani kwamba hapo Watanzania wengi wasanii wamekariri kile Kiingereza cha yes no yes no. Sasa ukitaka kutoa nyimbo za international kwa mtihani, lakini Harmonize akisema nyimbo naimba lugha ya kigeni inanyoka kama lula.
Wewe bwana upo karibu sana na Harmonize. Inasemekana studio yake ina vifaa vya kutisha sana. Hilo lina ukweli kiasi gani?
Nikwambie kitu, unajua mimi napoongea siongee kama shabiki, naongea kama brother, na ndio maana kile ninachozungumza kuhusu Harmonize naongea uhalisia mtupu. Yaani ukiongelea studio Harmonize, mdogo wangu, hakuna msanii yoyote na hata kuja kutokea kuwa na studio kali kama ya Harmonize. Yes.
Kwa hata kunaambia hata yani upande wa pili kule yani kuna kitu.
Bado. Bado. Bado.
Kwa nini ana invest sana kwenye studio zenye gharama kubwa?
Kwa sababu unajua mziki unahitaji vitu vizuri. Unajua sasa hivi tushatoka kule zamani. Yaani kwamba zamani unajua unajiimbia imbia tu kama wasanii wa Singeli. Msanii wa Singeli anaweza akachukua hata simu akarekodi na nyimbo akatupia TikTok ikahit. Tofauti na Bongo Flava. Bongo Flava mzee inahitaji kitu quality, yani kitu kizuri, na ndio maana lazima uwe na vifaa vilivyo bora, vifaa vya kimataifa.
Mm.
Sio aje okotea okotea, ili nimekuta Karume bwana mic sijui
Mm. Mm.
Yes.
Wewe kama kaka wa Harmonize upo karibu sana na production za muziki wa Harmonize. Inasemekana kwamba studio za Harmonize zimegharimu mabilioni ya pesa. Hilo lina ukweli kiasi gani?
Cha kwanza tukiongelea studio ya Harmonize Konde Boy Mjeshi, kwa bongo hii kwanza hakuna studio za Harmonize.
Mm.
Ni next level, yani kwamba ni level zile za kimataifa.
Ndio.
Yani amechukua au ameandaa studio kuanzia vifaa ni vya kimataifa, sio kama vya watu wengine ambavyo ni vya kuokota okota tu.
Mm. Ndio, ndio. Mm.
Yes.
Mm. Kwa ndio maana tunaona quality ya muziki wa Harmonize inakuwa bora kwa sababu ya vifaa au studio anayoitumia iko bora zaidi.
Na ndio maana nikasema kwamba muziki mzuri siku zote kwanza unahitaji maandalizi.
Mm.
Maandalizi ni yale ya vifaa kwanza unavyorekodia ile nyimbo yako. Na ndio maana hata ukisikiliza biti za Harmonize na biti za wasanii hasa upande wa pili, unaona kabisa kuna utofauti mkubwa sana hapo.
Mm. Mm.
Na kwa ushahidi tu, hebu leo hii sikiliza nyimbo aliyoacha kionjo ni inaitwa Friend Zone.
Mm.
Afu kaangalia nyimbo ya msanii mwingine wa upande wa pili ameachia.
Mm.
Yaani hivyo vionjo tu, sio nyimbo kamili, utaona kuna utofauti mkubwa sana.
Mm.
Sasa utofauti huo kwanza unaanzia wapi?
Ndio.
Unaanzia kwenye vile vifaa unavyorekodia. Na ndio maana leo hii hata siku moja unaweza ukasikia Harmonize amefungiwa nyimbo yake.
Ndio.
Kwa sababu kwanza inakuwa na ubora wa hali ya juu, ubora wa kimataifa. Lakini upande wa pili wenzetu, yani nyimbo, yani kuanzia vifaa vyao kwanza vya kuungaunga, vifaa havina ubora, yani vifaa huwezi kutofautisha vifaa vyao na msanii wa Singeli wanavyorekodia nyimbo za Singeli, alafu unaenda kuzitia kwenye Bongo Flava.
Mm. Ndio. Mm.
Lazima ukisikiliza unaona kuna tofauti, unafuta unaanzia upya, unafuta unaona unaanza upya.
Mm. Mm.
Unaona sasa hapa nifanye nini ili kitu kiwe bora, ndo una copy na kupaste.